Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram. Mama Dangote bwana, inavyoonekana ni kwamba yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye anafurahia sana ujio wa kwake Nasibu Junior, ujio wa kwake Tanasha Donna pale nyumbani. Lakini sasa watu wanamlalamikia sana Mama Dangote kwamba vipi kuhusiana na Zuchu bwana. Mama Dangote siku za mwisho mwisho hapa ameonekana akiwa karibu sana na Zuchu, na alikuwa kila siku anamposti kwamba bwana, karibu kwenye familia, tumekupokea kwenye familia, mkwe wangu na nini na vitu kama hivyo. Lakini ghafla Tanasha Donna Oketch baada ya kuja, Mama Dangote ule ukaribu wake pamoja na Zuchu hauonekani kabisa. So watu wanauliza vipi Mama Dangote, mbona Zuchu jamani mnamfanyia hivyo? Wengine wanalalamika, wanaenda mbali zaidi. Wanasema kwamba Zuchu alikosea sana kuingia kwenye ile familia, bora yeye tu angeendelea na mziki wake kuliko kuingia katika mahusiano na ile familia. Ile familia haifai kabisa, ile familia ABCDE, ile familia sijui ni nini. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema Mama Dangote kupata mkwe wa kuendana naye ni kazi sana. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Mama Dangote hataki Diamond Platnumz aoe, ndio maana kila mkwe anakuwa anampinga. Do, mambo ni mazito kweli kweli. Sasa kuna videos hapa ambazo Mama Dangote kaweza kuziposti na baada ya kuwa ameziposti hizi video ni za NJ pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia NJ pamoja na Ricardo Momo, NJ pamoja na yule mtoto wa Isma ambaye ni Taraji.
Where's your socks?
His socks in the bag. Does he need them?
No,
Yeah. No.
Kumbe hizi kama chupi tu hizi. Hizi zina mbamba.
Wewe, tena kisha kwa tena leo. Kazi ipo.
Don't show him, no.
Kumbe iche.
Ah, professional.
Ya bukta. Ya bukta hiyo.
Kwa bukta, mimi siwe nimepiga bila bukta.
Ile ya juzi.
Ajui simeweka.
Abi anataka nice daddy.
Ha?
Hii style nice daddy.
He has boxers there.
Ah, wewe hiyo si bukta, hiyo special order.
Nice daddy.
Ila kwambia tukilia gia ndio automatic.
Hiyo kama bukta.
Ipi hiyo?
Yeye toa huku tukutane huku katikati.
Good boy. Good boy. Okay, come here.
NJ.
You wanna go outside? No. I wanna go outside.
Jamani, huyo mtoto ni wa Mudi huyo, sio Nasibu.
Please don't cry.
Ilo bichwa, pua, mimacho, jamani.
Don't cry, don't cry.
Ah, ah. Wewe sio wa Nasibu, wewe wa Mudi.
Ameziposti hapo, alafu anakuja kusema kwamba tuseme inshallah familia kama familia. Alafu akamtagi pale Ricardo Momo, akamtagi Diamond Platnumz, akamtagi Idi Santos, alafu akasema aji aji kwa upendo wetu. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba Tanasha anajitahidi aonekane, mara anajitahidi kutoa sauti wake kwamba mara anajitahidi kutoa msauti wake tusikie, akaweka emoji ya kucheka sana. Pia akaja akasema hajataka kuonekana kwenye kila posti. Laiti kama angetaka kuonekana angejionesha tena, kuanzia anapanga mabegi kutoka huko Kenya. Ndio maana halisi ya kumove on hiyo. Huenda anajiheshimu na yuko kwenye mahusiano yake mapya, so hataki kuchanganya changanya mafaili. Pia akaja akasema kwamba kama angetaka kuonekana angewaonesha tu tena toka kipindi anatokea Kenya hadi Tanzania. Mwage na akili muda mwingine basi. Huyu akaja akasema kwamba yani kuna watu bado wanashindwa kumuelewa Tanasha. Kama anataka kuonekana angefanya kwa airport anapoleta NJ. Pia akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo unaniambia au unanifokea? Mbona kama unanigombeza I say?
Hapa naona watu wameanza tena kujilalamikia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba laugh out loudly. Anasema hiyo ndo inaitwa moving on. Na sio kumove on alafu bado mnazidi kung'ang'aniana na bibi mama wako. Akaja akasema kwamba mbona anakula kamasi na hamumkatazi. Akaja akasema hiyo kawaida ya watoto. Mwingine pia akaja akasema nani mwingine kamuona Tanasha kwenye last slide? Kwa sababu kwamba namuonga Taraji kuwa kwamba namuonaga Taraji kuwa ni mtoto mwenye roho safi sana. Maana kila mara yeye ndo akuwakaribisha na kuwapa kampani watoto wao wale wengine. Yakaja akasema kwamba yeye ndo mkalimani wao hapo ndani. Yakaja akasema kwa kweli, alafu pia ni kaswiti Taraji clean heart, safi sana kama babake. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba huyu mtoto ana nyota kama ya Tiffah, umri kwamba umri ampi nini achangamki, tatizo ni nyota. Sijui ana maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba na hivi kwa nini mtoto kuvaa pampers mwisho ni miaka Akasema kwamba hivi kwani mtoto kuvaa pampers mwisho ni miaka mingapi jamani? Yakaja akasema kwamba hata mwezi mmoja inategemeana na mtoto mwenyewe anavyoamua. Mtoto wangu wa kwanza alikomea kuvaa akiwa na miezi 9, akawa anatoa taarifa ya kuwa anajisikia haja, hata usiku anaamka kutoa taarifa. Hakojoi nguoni hata kwa bahati mbaya, ila watoto wengine huenda hata baada ya miaka 5. Akaja akasema kwamba asante my dear, wengi ndo tunajifunza uzazi humu humu Instagram. Kwa sababu kwamba sio uongo dia, na alitembea wa kwangu akiwa na mwaka na miezi 8, na wa pili alitembea mapema, ila kukojoa mpaka ana miaka 3 bado anajikojolea. Akaja akasema kwamba alikuwa akipata haja analia mno, yani anaweweseka, hatoi aidha mkojo au choo hadi awekwe kwenye poti. Ni babake alimtrain tangu akiwa na miezi 4. Akilala masaa 3 anamuweka katika poti anakojoa. Basi alipofika miezi 9 akawa ameshajenga tabia hiyo, hatoi haja hadi awekwe kwenye poti. Yakaja pia akasema kwamba Tanasha ana kopi mashine tumboni mwake. Naomba Diamond Platnumz atafute mtoto mwingine naye. Tena yule binti bado ni mdogo sana. Inapendeza mpaka kupata watoto wa baba moja. Okay, so hapa anasema kwamba Tanasha inabidi afanye juu chini ili aweze kuzaa tena na Diamond Platnumz kwa sababu yeye bado ni mdogo, ni inapendeza apate watoto kutoka kwa baba mmoja.